Yes, welcome back. This is Mamlaka Breakfast na uko na mimi Monica Taki, na kama tulivyowaambia leo, mada yetu ya leo ni parenting, na tuko na mgeni wetu wa leo ambaye we will be discussing more on that. Na niwakumbushe tu unaweza kutupata kupitia mitandao yetu at Mamlaka Television na pia at Monica Taki pale kwenye Facebook, na unaweza kuwa ukituma any questions that you have, I mean, any addition that you want to anything that you'd want to tell us about parenting pale kwenye mitandao yetu. So our guest wa leo, welcome very much.
Thank you.
Na nikupe tu muda kidogo uji introduce kwa watazamaji wetu wa leo.
Okay, my name is Nancy Kimani. I'm a minister in this church, Chosen Generation Church. And I'm also a psychological counselor by profession. Yes.
Very nice.
I'm a mother and I'm also married.
Yes.
Yes.
Asante sana. So tukiingia tu direct kwa mada yetu ya leo ambayo ni parenting, na nafurahi sana kusikia you're also a psychological counselor kwa sababu you know these things zinaingiana sana. So tukianzia tu about our discussion today, niulize tu when it comes to parenting, na nianze na swali ambalo tumekuwa tukidiscuss hapa sana sana kwenye Mamlaka Breakfast. When we come to parenting as a parent, kuna ile miaka ambayo you're supposed to wait for your child ili ukaweza kumuongelesha kuhusu some of the things, sana sana tukiongelea maybe kama ni mambo ya relationships ama mambo ya sexual education. Niulize if we have a specific maybe age group ambayo unaweza kungoja mtoto wako afike ili uweze kumzungumzia kuhusu yale mambo.
Hiyo ya sexual education in the adolescent stage. Yes. That is when you should start. Yeah.
Okay. So sana sana tumekuwa tukiona kuwa wale kama ni boy child wana feel forgotten when it comes to these talks, na tumekuwa tukipata tukideal na very many cases ambazo ni za our girls wakipata kama ni teenage pregnancies. Tumekuwa tukihave very many cases of such. So niseme tu when kama ni jukumu la mzazi kumuongelesha mtoto wake kuhusu yale, and if a child tuseme gets pregnant maybe early in life, akiwa tuseme shuleni ama in their teenage life, is the parent to blame?
You may blame the parent or the child may be, but it's not good to, it's good to accept. But before that happen, the parent should interact with their children, speak about that. The sexual education is a topic that have been forgotten. The parent should interact with their girls and their boys, speak to them about the dangers of unhealthy relationship and early involvement in sex. Yes.
So umezungumzia kuhusu dangers of relationships hapo in their early ages.
Yes.
So pengine unaweza tuzungumzia zaidi kuhusu such and maybe tell us some of the dangers.
We have some of the dangers like those early pregnancies, drop out of schools. Some they get those diseases, sexual transmitted diseases. Others are affected even psychologically. Yes.
So tukikuja on the psychological part, unapata kwa mara mingi zaidi inakuwa ngumu sana for parents to accept, kwa sababu tunaona kuna sana sana saa hii because of the Kenyan economy, where we are at with the economy, unapata kuwa some of the parents are very frustrated kwa sababu ya economy. So unapata wale watoto saa zingine unapata mzazi anatoa ile frustration yake kwa ule mtoto, na unapata kuwa hata pengine saa zingine hana time ile ya kuzungumza na ule mtoto. So sijui kama there's a way you can encourage the parents kwa jinsi unavyo ukimzungumzia mtoto, kwa sababu tunapata as Africans sana sana tunasahau kuongelesha mtoto with love. Unapata mtoto amezoea kupigiwa kelele, kushautiwa, kuambiwa pengine maneno ambayo si mazuri. Maybe ka guiding kidogo ya jinsi mama ama baba anafaa kumuongelesha yule mtoto wake.
Okay. Mi sana sana, yes, I'm a psychological counselor, but I like guidance. When it comes to guidance, you have to involve the Bible. So According to the Bible, what does the Bible say about parents? We bring up our children in the way of the Lord. And when they grow up, they will never depart.
True.
What does the Bible say about parents? We love our children. Yes, maybe that child amefika mahali amekosea, ndio. Maybe by getting pregnant, nini nini. Maybe you as a parent, you struggled raising up this child with the school fees, and here instead of this child continuing with the education, ame drop out of school, amekuja nyumbani. Hiyo issue uki take normally, hata ukiwa mzazi utakuwa affected psychologically.
Kweli.
You'll be stressed. Lakini hiyo issue, if it happens, ni vizuri uka accept.
Kweli.
Pia ukaweza kumsamehe, yani we live in forgiveness. Ukaweza kumsamehe huyo mtoto.
True.
Lakini bado ukaanza kumuongelesha, atarekebika. Maybe huyo mtoto mwenye alienda akapata, that child may be a president tomorrow. You never know. Anaweza kuwa na leader. Na hapa umemreject. It's good for us parents to avoid nini, to instill rejection to our children. Ndio huyo mtoto ameleta mtoto nyumbani, ni vizuri ukamuongelesha, ukamwambia ulikosea, lakini si hiyo ni mistake?
True.
Usirudie. Na huyo mtoto kama alikuwa shule, ukiwa mzazi, ambia tu Mungu akuwezeshe.
Kweli.
Omba akupe pesa. Huyo mtoto unaweza either mpatia nini, course after maybe kupata ule mtoto, ama arudi shule, aendelee na masomo, ndio aweze hata kulea huyo mtoto.
Kweli.
But, yani kupata ule mtoto is not the end. Sababu tunaona hata kuna watoto wengine ndio hawajawapata watoto, but wamepotelea kwa alcoholism, drug abuse, mambo mengine wamepotelea pale. Pia wale watoto tutawashika, tutawabeba, tutawaonyesha upendo. Kwanza tuwaonyeshe upendo. Alafu after that tuulize Mungu, what is the next step?
Kweli.
Muwe mnaongeleshana. It's good for parents and their children to have interaction with love. Also, the children should be given a right to contribute in making decision. Not only, yani, the parent decision should not be the final, but they should also allow their children to make decision.
True.
Yeah.
Sawa sawa. So tukielekea kwa jambo lingine, hapo kwa umezungumzia kuwa it is not the end. Getting pregnant sio the end.
That's not.
Unaweza ukamrudisha mtoto wako shuleni na akaweza kufuzu na aendelee na maisha na akakuwa hata mtu wa kuheshimika katika jamii. So kuna wale ambao, tuko katika Januari, kuna wale watoto ambao wamemaliza, kama ni KCPE ama KCSE, wamerudi manyumbani. Kuna pengine wale mzazi amekuwa frustrated about failing. Sijui kama kuna jambo unaweza waambia about kuna wale wazazi ambao wana feel kuwa ule mtoto amekuwa disappointment kwa sababu hajafuzu kwa yale masomo yake. Na unapata kuwa hata saa zingine tumekuwa na cases ambazo wanafunzi wengine wametoroka manyumbani kwa sababu unaona amefeli, there's no hope, wazazi wamefanya ikawa kuwa ni kama their life is over at that particular point. Yes.
Kuanguka, that's not the end. Of late nilikuwa ninaangalia kwa social media. Kuna watu wakubwa in the government, wako na biashara, wana biashara wakubwa, walikuwa wana confess, wanasema ya kwamba they got a D. But hiyo haikuwazuia wasonge mbele. Kuna wengine wako na destiny kubwa, that's not the end. Unaweza tu tafutia mtoto shule mzuri aingie. Na niseme ya kwamba mtoto mwerevu hakuna mahali hawezi kosa kusomea. No. Mtoto anaweza somea any school.
Kweli.
Na kama Mungu alikuwa amesema huyo mtoto atakuwa hii, haitamzuia.
True.
Yeah, kupitia bidii yake ataweza kufanya vizuri na akuwe kile ambacho Mungu alimuumba akuwe.
Yes, kweli.
Yes.
So yeah, that is mgeni wetu wa leo na tunazungumzia parenting. Kidogo tuangazie Ingenious Land and Properties. It is a place where they give you a chance to invest in your future na utakuwa unapewa maelezo zaidi kupitia kanda ya Ingenious. You can buy land, invest in your future. Kuna zile prices ambazo ni very affordable na they guide you. Kuna ile plot viewing, na kuna ile wana issue, tunasema kila wakati before you buy land, ensure that unapewa ile title deed ili usije ukakumbana na makesi baadaye. So kwa mengi zaidi tutazame kanda ya Ingenious.
Dreams come to life when you own a piece of the future, a place you can proudly call your own. And that dream is now within your reach. Ingenious Land and Properties Limited. Discover our projects, each offering you the opportunity to invest in your future.
Piavey Baraka Gardens, just 549,000 shillings. Miti Mingi Baraka Gardens, an incredible value at 349,000 shillings. Gilgil Langalanga Gardens, your dream home for only 349,999 shillings. Subukia Baraka Garden, secure your future for just 150,000 shillings. Sunrise Baraka Gardens at only 699,000 shillings. For more information and to reserve your spot, contact us on 0723 777 555. Visit www.ingeniouslandandproperties.com. Visit our offices in Nairobi at Unicity Mall, rooms 26 along Thika Road, Gilgil office next to Chawaka Supermarket, and Nakuru office, CK Patel Building, 8th floor, Wing A. Ingenious Land and Properties Limited. Secure your future with us.
Sawa sawa.
Maybe according to the Bible.
Dreams come to life when you own a piece of the future, a place you can
Ingenious Land and Properties. Ukifika pale watakuwa wanakuelekeza, wanakupeleka viewing ya zile ploti, na pia when you buy from them, they make sure that wanakupa zile original title deeds. Kwa hivyo there will be no problem kwa zile lands ambazo umenunua. So mada yetu ya leo kama nilivyosema ni parenting, na tuko na mgeni wetu wa leo and we're talking more about parenting. Na niwakumbushe unaweza tufikia kupitia platforms zetu pale kwenye Facebook ni @MamlakaTV. You can ask any questions that you have there, you can add on the topic of today. Na tukiendelea na mazungumzo yetu about parenting, pengine niwarudishe nyuma tu kidogo na niseme tu pengine utupe a definition, kwa sababu naona kuna watu wanaulizia this parenting sana sana ni nini? Unajua as Africans mara mingi tumezoea ni ile tu, it's a normal thing, we bora uzae mtoto akuwe mkubwa aende shuleni bas tosha. So pengine unaweza tupa hii definition ya parenting.
Okay, parenting is a process of raising children by giving them, providing protection and care to ensure their healthy development. Yes.
Oh, nice. So that is parenting. Na pengine tukielekea zaidi, maybe utupe, kwa sababu naonelea kuna zile, everyone has their own way of parenting. Sijui kama kuna zile kama ni types of parenting, maybe njia tofauti tofauti za parenting.
Kuna tofauti na kuna nyingi. But the one being preferred on is the authoritative type of parenting, whereby we have rules and discipline that guide the child. Yes.
So hiyo authoritative ukitupa maelezo zaidi, kwa sababu wengi wetu hatuelewi unamaanisha nini ukisema authoritative.
We have rules to follow. And you have to instill discipline to your child. Yes, they have their rights to make decisions. But the parents' decision should be the final one. Yes.
Oh, so that is the best type of parenting.
That is the best type of parenting.
Hizo zingine pengine unaweza tumentionia ni gani?
We have kama permissive. Hiyo permissive, it lack rules and discipline. So in that permissive, the Child leads.
Yeah. Oh, I totally agree. Kwa sababu unajua sana sana kwenye this generation yetu, unapata wengine, if you make it very permissive, unapata some of them might take advantage.
Might take advantage, and whereby we have rules. It's good to have rules.
True.
That even if that child, you know, these children, especially the adolescents, they want to be given independence. Especially when they go out, they want to come back the time they want to come. Some even come late, which is very risky to the adolescent stage. So huwa wanasema ya kwamba we don't give them independence as parents. We are overprotective, but it's because we love them and we want them to have a bright and a good future. Because if they are late there, anything can happen. Of late, we have seen what have been going on in the media. The child anapatana na mtu huko, hamjuani, unapewa date na unaenda kukutana na stranger.
True.
And that's why we have seen those children wanaenda wanauliwa, which is not right. Yeah. If they could follow their parents' right and laws, hata kama wako huko uni, unajua wakiwa huko campus, wanatakaga sana independence.
True.
Because wamekuwa na wazazi wao, wazazi wao wamekuwa wakiwaelekeza, wanaona kama wazazi wanakosea, wanatakana wakuwe na once wamepata hiyo independence, so unaona wengi wanaenda wanakuwa spoiled.
Kweli.
Eh? But at least if wangesikia mzazi, wazazi tuongeleshe watoto wetu, tuwaambie wakikutana na stranger wasigive in haraka. Na kama unaenda kukutana na huyo mtu, si uchukue rafiki yako. You are meeting that person at the first time. Si ushikane na rafiki yako mwende na yeye, ndio kwanza mwende muone huyu ni mtu wa aina gani. Tena if we bring up them in the fear of the Lord, hao watoto wakuwe wanamuogopa Mungu, wanajua kujiombea, wawe wanasikia sauti ya Mungu. Wakati amepata hiyo date, atauliza Mungu, "Mi nataka kujua huyu mtu," na hakika Mungu atamwambia. If at all there is danger ahead, Mungu ataweza kumjulisha na ataweza kumwokoa. Yeah.
Na nisema tu nakubaliana na hayo kwa sababu unajua mimi naonelea if you bring up your child ile in a Christian way, kuna hata zile virtues ambazo ule mtoto anapokea, na utapata hata kwa guidance huko nje atajua ni mtu wa aina hii nafaa kutembea na yeye na si wa aina hii. Kuna zile values ambazo zinamguide. So pengine pia tuongelelee sana sana tukiingia kwa maneno ya relationships, tumekuwa tukiona kuwa a lot of watoto wengi sana wale ambao wako kwa hii age ya pengine teens na hata pre-teens kidogo na pia youth, wamekuwa wakijihusisha sana na haya mambo ya mahusiano. Na unapata sijui, because the right thing we advocate for kama ni mambo kama haya, when you're indulging in sexual activities, siku zote tunasema it is very good to wait hadi uolewe basi, ufanye kama ni harusi na upeanwe vizuri kikanisa na pia wazazi wako wakubariki vizuri until you get into marriage. So pengine sijui maoneleo yako kama ni wazazi ndio they have failed to talk to their children and maybe bring them up with these virtues. Sijui maoneleo yako kwa hayo ni yapi?
To me ninaona maybe tumefail, tumerelax wazazi. Tunatakikana ule mtoto akiwa mdogo tumuonyeshe njia za Mungu, aanze kwa Sunday school, aendelee kupata hizo moral values na virtues, ndio hata akitoka huko nje tufundishe watoto wetu mpaka maombi, ya kwamba huyu mtoto hata wakati wenye ametoka nyumbani chochote chaweza kutokea. Huyu mtoto anaweza kujiombea, a plead God's mercy, na huyu Mungu aweze kumwokoa.
Kweli.
Tukifanya vile kama wazazi, tuendelee kuwalea, wakikuja church wanakuja wanaombewa na pastor, maana tunaona ya kwamba mtumishi wa Mungu Job, yeye alikuwa anatolea mpaka watoto wake sacrifice according to their number. Kwa hivyo ninaona ule mtumishi wa Mungu Job akichukua envelope ya kila mtoto akiweka sacrifice na anaileta kwa madhabahu, ile sacrifice inaweza kutetea ule mtoto. Maybe alikuwa anasema ya kwamba wale watoto wakiwa huko nje, maybe wameenda wakakosea Mungu na ndio ama wakacurse Mungu. Sasa yeye alikuwa anakuja kuwatetea na dhabihu mbele za Mungu. Kwa hivyo tukiwa wazazi, wacheni tujaribu tu njia zote tu tuwalete kwa kanisa, tuwe tunatoa dhabihu. Wakati wameondoka, wameenda, especially those who are in campus, wengine wanafanya kazi. Huwa ninasema hivi, mimi nikienda kwa Wazazi wangu, I'm still a child.
True.
As long as they are alive. Kwa hivyo wale wazazi wako na majukumu hata ya kuniombea.
Kweli.
Kwa hivyo hata sisi tuombee hata wale watoto. Tu plead mercy kwa Mungu that we are going to rule them on our knees, kupitia magoti. Hata ule mtoto kabla apatwe na jambo lolote baya, uwe mzazi, kama wewe ni mwombezi, utakuwa umeona. Pia tuwafundishe kuomba, sababu huyu mzazi anaweza kuwa na mambo mengi asahau kuomba, lakini huyu mtoto akijua kuomba, tena akienda pale mahali yako ashikane na watu ambao wanamjua Mungu, wawe wanashikana na wanaomba, ya kwamba huyu mtoto kama ako na jambo kama ya hao wenye wamekuwa wakiuliwa, unaenda unaambia mwingine, si unisaidie kuomba kwa sababu ya hiyo jambo, ya hii issue, tujue maybe kama kuna siri ama kuna mambo mabaya imepangwa. Tukishikana hivi, the Bible says, whatever we shall bound on earth, it shall be bound in heaven. And when one or two are gathered, God is there.
True.
Yes.
So pengine pia niulize, umeguzia mambo ya parenting na wazazi kufunza watoto wao hata kama ni mambo ya praying and being close to God ili virtue zao zilingane pia na the will of God, na utapata kuwa zitakuwa zinawaguide hata kwa maisha yao ya hapo mbeleni. So kidogo niulize tu, sijui kama tumekuwa na zile discussions za setting an example, kwa sababu unapata in the African setup, unapata kuna watoto wengi sana ambao wamelelewa kwa zile broken families na wamelelewa kama pengine ni toxic families. Kuna wale wazazi ambao ni very abusive, kuna wale ambao wametokana na violent homes, kuna wale pengine wamelelewa na single mothers ama single fathers kwa broken families. So sijui kama kwa the mind of the child na the life of the child, sijui kama zile basi the way they affect that child in the upbringing na pia kwa sababu kuna ile ambayo tunaita maybe traumatic experiences. Sijui vile ambavyo unaweza tuelezea vile ambavyo it affects the mind and the growth of that child na how it manifests kwa maybe relationships zake za hapo in the future na maybe the life of that child kuendelea hapo.
Okay. Nianze kusema ya kwamba we parents, we should be good role models to our children because as they grow up, as young as they are, they watch at us. Na wale watoto wadogo, nikawa na rafiki yangu mmoja akawa na katoto kadogo hakajaingia nursery, na kwa hivyo huyo mama alikuwa wanabiashara wazazi, na kwa hivyo ule mtoto alikuwa na watch. Kwa hivyo alikuwa anaona venye saa zingine mamake ana communicate na watu wengine, alikuwa anafanya hivi. Kwa hivyo ule mtoto hata akiwa kanisani, mamake akikosana na mamake na ni mbele ya watu, alikuwa anamfanyia hivi.
Anamfanyia hivyo.
So it depends. Na ndio kuna wengine maybe sio kupenda, wale wazazi walijipata after wao kutoka jamii zenye wametoka, na hiyo tunaona hiyo mambo from the bloodline inakuja ina affect watoto, but hata wale watoto wanaweza decide, "I want to be different from them," and through the mercies of God ninaweza kuwa tofauti, sababu kama Joseph, tukiangalia maisha ya Joseph, yes, he was rejected even by the family members, lakini alikataa kuwa rejected.
True.
Yeah, kwa hivyo hata sisi tuko na nafasi yetu ya kukataa hiyo rejection na useme, "I want to be different," and through God, Mungu atakuwezesha kuwa different, na pia having a positive mind. Even if those families failed, me, I'm not going to fail because the Lord says that I'm not a failure, I'm a success.
True.
Yeah. So hivyo.
Yeah. So tukiwa hapo kwa about parenting na the families that these children are being brought up to, niulize tu swali ambalo mwenzangu Derrick alikuwa amenipa. Kwa these marriages, unapata kuna swala ambao tumeliona pale kwenye mtandao na wanasema kuwa pengine nizungumzie maybe as a young couple, Unapata kuwa wanasema kuwa if you listen to stories about broken families, About watu ambao pengine wamedivorce, watu ambao pengine they fight with their husband na wameachana, unapata kuwa ina create a tendency kwa akili yako, na unapata kuwa pia wewe there's a very high chance kuwa hata wewe if ukipatana na any inconvenience in your marriage, unaweza uko na a very high percentage ya kuachana na yule mume wako.
Broken families.
Sijui kama kuna ukweli kwa that statement.
Mi sioni kama kuna ukweli. It's about mentality. Ukiwa na hiyo mentality ya kwamba your marriage is going to fail like the other, ita fail. But you have positive minds ya kwamba I want my marriage to be different. Yes, the others may have failed, but mine through God, it's God who help us. Sisi hatuwezi peke yetu.
True.
But when God help us, they are going to stand. And we have God who began the first marriage between Eve and Adam. Whatever intended to see, yeye alitaka kuona marriage ambazo zina succeed. Na he is looking upon the church to see kama wao watafanya hivyo. If church, ndoa za watu wa kanisa hazitasimama, tutakuwa tuna fail God.
True.
And you will be accountable. So it's good to try our best. Let's try our best, then God, tuachie hiyo part ingine, Mungu ataweza kutusaidia. Tena have a positive mind ya kwamba wewe yako itasimama na kulingana na vile Mungu atakuongoza. Na wacha niseme ya kwamba conflicts are there, yes, but it's good to sit down and solve them. And the more you solve conflicts, the more there is growth. Utasolve hii ya kwanza, Mungu atakusaidia usolve. Ukisolve hii, ukienda pale next tena utaweza hiyo. Na pia wewe ndio utakuwa una guide na kuencourage wengine ambao wako chini. Utakuwa unawaambia nilikuwa pale na tukaisave this way. Tukasolve hii conflict this way na tukaweza kufaulu. Na pia tuko na kanisa, kuko na hizi, what do we call them, premarital counseling. Ni vizuri tuwe tunakuja, tuna being counseled by the men of God. At the same we have this psychological counselors wanaweza tusaidia. Na tukaona zile ndoa zimesimama.
Yes. So let me talk about another statement ambayo pia tumeiona pale sana sana kwenye mtandao, na ni ya statement ambayo ilikuwa inasema sana sana this generation, kwa sababu tunaona wana engage in very many relationships. Unapata kuwa kama ni wanafunzi tuseme wa college ama universities, anaingia from one relationship to another. Na kuna wale ambao walikuwa wanasema we are teaching ourselves to, we are practicing divorce, kwa sababu unapata ukiingia kwenye ile relationships, at any inconvenience, unapata mumeachana, umechukua mtu mwingine. So sijui kama hiyo wewe unaonelea inachangia so that we ile wakati utafika kwenye marriage pia itakuwa imeset your mind at any inconvenience yenye unaona ni heri tu utoke uende to another person. Sijui kama that statement, it's how it is to you.
Ni vizuri kungojea. Mi ningeulizwa ningewaambia wachill. Na ukiona dhambi unatoroka kama Joseph. Si Joseph alitoroka?
True.
So it's upon you. Ni vizuri tulee hawa watoto in the fear of the Lord. Na nyinyi mkiwa youths wenye mnanisikiliza, wait on God akupatie the right person. Wache kutoka kwa huyu unaenda kwa huyu, because marriage is a covenant. It's an agreement between two people. So hizi ni covenant nyingi ambazo umekuwa nazo the moment you move from one relationship to another. Na kwa hivyo if this covenant are not broken, hata hiyo yenye umeingia haitasimama.
Kweli.
So it's good to wait. Wait for the right person. According to the Biblia, Mungu huwa anakufunulia the right person mwenye hamtasumbuana. Na niseme conflicts are there, but you have to solve them. Kumbuka mmekutana watu wawili ambao hamjuani. Kwa hivyo kabla hizo damu ziingiane, it will take a process.
Yeah, lazima. Yeah. So yeah, we will take a short break. Tutazame kanda ya Eastline Properties na tutakaporudi tutakuwa tunaendelea na mada yetu ya leo ambayo ni parenting, na niwakumbushe tu unaweza kuwa ukituzungumzia pale kupitia mitandao yetu pale Facebook at Mamlaka Television. We'll be back, usiondoke.
Are you ready to make your dreams of owning the perfect piece of land a reality? Look no further than S-Line Enterprises, your trusted partner in property management and land sales.
Nestled in the heart of Nakuru's Dundori Road, just 15 kilometers away from the bustling Nakuru city center, at only 1.29 million shillings, our Lanet Danger project is located less than a kilometer from Danger Center in a serene environment with beautiful blue gum forest cover. At only 995,000 shillings, our Shawa Gisheha project is a haven of tranquility, located just 2 kilometers away from Sobea Center, 700 meters off the Nakuru Eldoret Highway, bearing a touch of nature and lush green gardens with amenities in close proximity. As Nakuru's growth continues, so does the value of your land. Our strategic locations on the major highway ensure that you're not just buying a plot, you're investing in a brighter tomorrow. For more information, visit our offices on the 5th floor of Highway Towers, Nakuru, room 502 A and B. Call Joseph on 0723 711 074 or Naftali on 0725 386 209. Email mberejoseph08@gmail.com to begin your ownership journey today. Estline Enterprises.
Yes, that is Eastline Enterprises and uko hapa katika Mamlaka Breakfast and you're with me, Monica Taki, na mada yetu ya leo ni parenting, na tuko na mgeni wetu wa leo ambao tunazungumza zaidi kuhusu ile mada. Tukirudi kwa mada yetu, pengine niulize tu tukimalizia malizia, kwa sababu naona muda kidogo unatupiga chenga. Kuna ile ways of disciplining a child, kwa sababu unapata kwa African setup tumefunzwa tu, tumezoea tu wazazi wetu kama ni discipline lazima mzazi kidogo achukue mwiko, achukue slippers kidogo akuweke laini. Pengine unapata wazazi wengine wanapiga kelele, wana mambo mingi sana. So sijui kama unaweza tuelezea if there are other ways that you can peacefully discipline a child.
Okay, kuna wale wadogo. Wale wadogo au wanatakikana kiboko. Because there is saying that says that you spare the rod and spoil the child.
True.
Yeah. Lakini kuna hii age ya teenage ambao hao hupaswi kushika kiboko. Au unatakana waongeleshe vizuri kwa sababu ya hiyo stage ambayo wako. Umesikia of children ambao ukiwapigia kelele watoto wanatoroka nyumbani, wengine hata wana commit suicide.
Kweli.
Kwa hivyo ni vizuri tuwe tunawaongelesha, na if at all you as a parent huwezi muongelesha, especially this teenage wakienda secondary hivi hivi, unaona it's good to watch it their verbal and non-verbal behavior, ndio ujue huyo mtoto kama kuna issue ambayo inamsumbua. Wengine huwa tunaona wengine wakiwa katika hiyo stage, huyo mtoto mwenye ako na issue hataki kukaa na wengine kwa table room, anakaaga bedroom, chakula anaenda anakulia mpaka huko bedroom. Mtoto kama huyo, you can look for a confidant. That is a person that you trust. Maybe anaweza shika huyo mtoto ampeleke out mahali, aone kama ataweza kufunguka, aseme ni nini kinamsumbua. Because I've heard of children. Kuna mtoto mwingine alijiua kwa shule fulani, na huyo mtoto, okay, akaenda shule akaambia mwingine yeye hajafurahi, wazazi wake hawana time, nini nini, hawana time na yeye ya kuongea na yeye, wako too busy. Na huyo mtoto kabla huyu mwingine apeleke hiyo issue maybe to, si kuna kuwaga na hizi nini department za guidance and counseling, but before apeleke hiyo issue, nafikiri alidelay, huyo mtoto alipatikana akiwa amejiua. So ni vizuri tuwe tuna watch that, to watch them verbally and non-verbally behaviors, how they behave, ndio tujue huyu mtoto ako na shida, ako na issue that need to be solved. Kisha tukiwa wazazi tuwapatie nafasi, even if you are too busy, ni vizuri ukapatia mtoto wako nafasi, especially to men, especially wamama tuko na nafasi na watoto wetu sana, na ndio huwa tunaona ya kwamba huyu mtoto tumemlea, ndio amesoma, ameenda akapata kazi shuleni, ni mama alikuwa analipa school fees, baba hakuwa anapatikana mahali. Kwa hivyo huyo mtoto akipata kazi, pesa atakuwa analetea nani?
Mamake.
Kwa hivyo baba atakuwa forgotten.
Kweli.
Kwa hivyo mkiwa wazee, mababa, ni vizuri mjitetee kwa watoto wenu from the time they are young. It's good to have a good attachment with these children. Hata kukiwa na mikutano shuleni, make sure you attend. Si mama tu anaenda, sababu hata ukipatia mama aende alipe hiyo school fees, mtoto atajua ni mama alilipa.
True.
Kwa hivyo hata wewe ukiwa mzazi, shika huyu mtoto, Ukiwa baba, umpeleke shuleni, enda ulipe school fees. Kama ni uniform, enda mnunue nyinyi wote. Chochote ambacho, create time with them. Take them out when they come. Unaweza kosa kununua kitu kubwa, lakini nunua chips na ununue soda.
Kweli.
Yeah.
Na atakumbuka siku zote.
Mtoto atakumbuka.
Kweli.
Si ndio?
So pengine niseme tu kwenye kamera yetu, pengine kuna mzazi ambayo anafikiria, huyu mtoto mimi nimejaribu kila kitu, huyu mtoto amekuwa kichwa ngumu, sijui nifanye nini, sijui nimpeleke wapi, sijui nimuongeleshe vipi. Kama ni kumchapa nimemchapa, habadiliki, kumwongelesha nimemwongelesha. Kuna wale wazazi wanasemanga mimi nimeosha mkono. So sijui huyo mzazi unaweza mwambia vipi?
Si vizuri kuosha mkono. Huyo mtoto bado ni wako. Na akienda haribike na huko nje ama atende kitendo, anaitwa mtoto wako.
Kweli.
Kama ni Njeri, wewe bado ni mama Njeri.
Ni mama Njeri.
Kwa hivyo ni vizuri ushike huyo mtoto mkono. Tembea pamoja naye this journey. Ambia Mungu akusaidie. Hata kama wengine umejaribu njia zingine zote umeshindwa, ngojea Mungu at the appointed time. Mungu atakukumbuka. Maana tunaona kwa Biblia Hana hakuwa na mtoto, lakini alivumilia. Alizidi kwenda katika nyumba ya Bwana kulilia Mungu, na one time Mungu alimkumbuka. Na kwa hivyo hata huyu mtoto labda ako na destiny kubwa, na ndio maana unasumbuka na yeye. Na kwa hivyo kitu ambacho kiko na destiny kubwa kiko na process. Mpaka ufuate hiyo process ya kumjenga. Hana akafuata hiyo process ya kuendelea kumngojea Mungu katika nyumba ya Bwana, akitoa mpaka dhabihu. Naye mtoto mwenye alipata was not just a child, but a prophet and a judge in Israel. Kwa hivyo hawa watoto ambao tuko nao, wengine wako na destiny kubwa, they have a lot of potential. Si tuvumilie tu, tuendelee kuwalea. Wewe play part yako, ingine mwachie Mungu. Yes.
Kweli. Na pengine pia unaweza mzungumzia, pengine there's a youth ambaye anatutazama na anasema kuwa, unajua kuna siku hizi tunapata a lot of cases ya watoto wanasema mama amekuwa very toxic, sana sana sisi wa universities. Unapata kuna wale watoto ambao hata iwe Christmas, hata iwe holiday gani, hawataki kabisa kwenda nyumbani. Wanasema kuwa maybe mzazi amekuwa toxic, nyumbani hakukaliki, inabidi tu ukae huku town, ujaribu tu kuhustle na make ends meet. Sijui ule mtoto unaweza mtia nguvu vipi?
Nitasema hivi, East or West, Home is the best.
home is the best. True.
Yes. Kwa hivyo ni vizuri ujue ule ni mzazi wako. Hata ukienda kwingine hawawezi kuwa wazazi wako. Na wanaweza kuwa wazazi for a time, alafu wakuachinishe, lakini huyu mzazi wako hatakuacha. Na ukiona kweli mzazi ako na shida, si hata wewe umuombe. Labda huyo mzazi ako na stress, akikutafutia ndio usome vizuri. Kwa hivyo ni vizuri tukaweza kuwaelewa. Tuwe tunawaombea sisi, especially the youth, you have a lot of energy. Use that energy in a positive way.
True.
Seeking God. Wacha tusimamie makusudio ya Bwana. Tukiombea hata hawa wazazi ya kwamba Mungu akaweza kuwapatia amani, sababu hata ukienda wapi hutawahi pata mzazi kama wako.
Kweli.
Unaweza fikiria mwingine ndiye mzuri, uende uhamie huko, ukute hata huko ndio
kubaya zaidi hata.
Kwa hivyo ni vizuri kuaccept yule ni mzazi wako. Na saa ingine huwa ninaambia teenagers, I talk to teenagers so much, many times, na huwa ninawaambia ya kwamba ni vizuri tuvumilie hawa wazazi. Hata wewe saa yenye unataka ku approach mtu, si umu approach vizuri, amuka asubuhi, msaidie kazi, wacha ule mzazi apate mpaka breakfast iko, akitoka akuacha kwa nyumba akute umemsaidia na kazi, kila kitu. Unajua ukimu approach hivyo, atakuja afurahi kwanza, umemfurahisha, atakuja akae chini na muweze kuongea. Labda huyo mzazi hata leo kuna issue inamsumbua na ataweza kukufungukia na muweze kusaidiana.
True.
Yeah.
Yeah. Na pengine niseme tu kwa swala la mwisho, kuna wale wazazi ambao tunaona ni wazazi ambao unajua saa hii the economy has pressured everyone. Na tunapata kuna wale wazazi na watoto ambao their relationship has been strained kwa sababu za matters of finances. Kuna wale wazazi ambao wanataka, mtoto anajua pengine anafanya kazi, mshahara anapokea huu wakati, mzazi ashaanza kupiga simu, hujatuma pesa nyumbani, nini, nini, nini. Na mwanafunzi, mtoto, samahani, unapata kuwa akona pia zile bills ambazo analipa. Pengine amekomboa nyumba, ananunua chakula. Unapata wengine hata wanajilipia school fees, Lakini unapata bado mzazi anampressure, anataka atume kitu nyumbani, anataka, na unaona sasa inakuwa ngumu, inafanya ile relationship yao iwe strained. Unapata hata inachangia, unapata mtoto ameshamblock mama ama baba, kwa sababu unapata kila wakati ikifika tarehe fulani mama ashaanza pressure. Sijui pale kuna advice gani unaweza peana?
Hiyo sijui, sababu wangu bado hawajafika pale. Lakini mi naweza sema mkubaliane, mkae chini mkiwa wazazi na wao, mkae chini mkubaliane, kwa sababu ndio wengine wametoka kwa jamii ambazo they were not well up. Mzazi amestrain, amekusomesha, kwa hivyo hata yeye labda ukipata ile kazi anataka umpatie kitu kidogo. Kwa hivyo ni vizuri mkakaa chini, mkaongea, mkaagree.
True. So on the parting shot, sijui unaweza tuambia pengine kama because of this, unaweza eleza mtazamaji where they can get your counseling services, pengine wanaweza kufikia vipi, pengine kuna mzazi angetaka uzungumzie mtoto wake, pengine kuna mzazi angetaka more guidance about parenting, pengine uwaeleze how they can reach you na zile services ambazo you offer when it comes to psychology counseling.
For now, I said, me, I like guidance. I don't like that nini whereby the final word will come from God. Maana Mungu hakuna wakati ambao hata mmoja anashindwa, lakini maybe I can give them my number.
Yeah, true. You can if you're comfortable.
Okay. My number is 0724 328 717. Sana sana I'm based in Chosen Generation Church.
Sawa sawa, thank you so much mtazamaji. This is Mamlaka Breakfast. Umekuwa na mimi Monica Taki na we are going to tutakamilisha manini yetu, mazungumzo yetu ya leo hapo, lakini before I do that, pengine nipitie tu wale ambao tumekuwa nao pale kwenye site zetu za mtandao kidogo tu. Kuna wale ambao wameinteract na sisi pale kwenye mtandao, na naona, samahani kidogo, masuala ya. Naona kuna Moses Njoroge anasema yuko tuned in. Naona kuna Vivian Kemboi. Naona pia kuna Smatekel. Majina ya mtandao haya kweli. Laiki Dori anasema pia yuko pale. Naona Janet Blessings anasema yuko, alikuwa na sisi. Anasema, naona Damaris Kosi anasema the show was amazing. Naona Ivan Kiminta anasema amepata jibu yake ya pale parenting. Anasema ni mzazi wa mtoto ambaye ako 4 years old na anatamani sana kuwa a good parent. Naona Jan Vishi anasema pia amekuwa pale na sisi kwenye show. Naona Pauline, naona Stanley, naona Irene, naona Janet, naona Sandra. Na niwashukuru sana kwa sababu tunasema siku zote tukiwa hapa inatutia nguvu sana tukijua kuwa kuna wale ambao wanatutazama na pia wanazungumza na sisi. We don't take it for granted. Na pia niwakumbushe hapa Chosen Generation Church City Center, niwakaribishe kwenye lunch hour services zetu, inaanzia pale saa 6 hadi saa 8. Na niwakaribishe pia kwenye maombi ya asubuhi na ya jioni. We are still fasting and join us and have an experience of a lifetime. So we're going to end there. We meet tomorrow na tutamalizia na advert ya Wordstart Barista Technical Institute. Ni institute ambayo unapata mafunzo yale ni top notch ya Kiamerikano, yani kama ni zile coffee, unatengeneza coffee ambazo ni za hali ya juu zaidi. Unaweza pata yale kuajiriwa kwenye manchi za nje, wanakuequip na mafunzo ambayo unaweza tumia hata kwa hoteli kubwa kubwa za wale tourist ama pia nchi za nje. So kwa mengi zaidi tupate ile kanda ya Wordstart na have a very beautiful day. Yeah, goodbye.
Nakuru mpo sasa. Wostat Barista International Institute tumetua Nakuru. Safari yako ya mafanikio inaanzia hapa, Wostat Barista International Institute Nakuru. Hapa Wostat Barista tumekuandalia mafunzo kamili na ya kipekee, Professional Barista Course. Mafunzo haya yanakuhakikishia kupata ajira hapa nchini na ng'ambo. Jisajili leo. Intake ya Januari 2024 inaendelea. Tutembelee Wostat Barista, Ereto Plaza, 6th floor. Tupigie simu nambari 0723 739076, 0723 739076. Wostat Barista, tuko Nakuru, Ereto Plaza, 6th floor.